Fanya.
I'm working here.
Okay, asante.
Latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Niambie.
Unajua hakuna kitu kinafurahisha kama kujua kuwa unapendwa.
Ah, unanifurahisha.
Ni wajibu wangu. Nisipoweza kukufurahisha wewe, unafikiri ni nani ambaye nitaweza kukaa na kumfurahisha? Hmm?
Vipi dida, mbona mitaa hii?
Hii ndo mitaa ambayo naishi.
Vipi bro?
Vipi?
Poa.
Karibu mitaani kwetu.
Asante.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke, yeye mwenzangu pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke, yeye
Hmm?
pangu pakavu mpiga teke.
Ni nani?
Umasikini wangu
Yule ni jirani yangu kule ambapo nilipokuwa nikiishi mwanzo.
yeye mwenzangu pangu pakavu mpiga teke.
Mm.
Umenipa donda zito ukaniacha na mtoto nateseka naye.
Hello kipenzi, nimekumisi pia. Ila unajua nini kipenzi, nasikia faraja sana nikisikia sauti yako. Yeah. Ila nitakutafuta baadaye nikimaliza kazi zangu, maana nipo na kazi. Okay.
Ulikuwa unaongea na nani? Na kwa nini ulikata simu uliponiona?
Ni mambo ya kiofisi tu, hakuna jambo jingine mke wangu.
Kile ambacho ulichokuwa unaongea, nimesikia kila kitu.
Umesikia nini mke wangu?
Usinifanye mtoto mdogo. Mimi ni mkeo na unapaswa uniheshimu. Na kama ulikuwa unataka kuongea na wanawake zako, si ungeongelea hata nje.
Sikia mke wangu, ilikuwa naongea mambo ya kiofisi tu, sio jambo jingine.
Mambo ya kiofisi. Eti
Masikio yako tu yametafsiri vibaya. Wewe ni mwanamke, jiamini kwenye ndoa yako.
mume wangu, naumia sana. Usinifanyie hivyo basi.
Ikiwa nimekuoa, Jiamini sana, sina mtu mwingine zaidi yako.
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda.
Kaka, Dida ameamua kuondoka kwenye maisha yako. Hebu jaribu kumsahau basi. Mwache aende.
Mie najipa matumaini na mimi nitapata shida nyingi.
Najaribu kufanya hivyo, lakini tatizo hisia zangu juu yake,
Bro. Hebu jaribu kurudisha ufahamu wa akili yako nyuma bro. Yaani amini usiamini, Dida sio mwanamke sahihi katika maisha yako. Achana naye kabisa.
Umasikini wangu tulofanya aondoke yeye mwenzangu pangu paka
nashindwa kuachana naye kwa sababu nampenda sana.
umasikini wangu.
Hivi unawezaje kumwamini mwanamke ambaye amevunja uaminifu wa penzi lake kwako? Da. Yaani sijawahi kumuona mwanamume kama wewe.
Sawa, lakini na mimi pia sija kumuona mwanamke kama yeye.
Na ndio maana unashindwa kumsahau, si ndio?
Ni hisia zangu tu juu yake.
Tatizo hisia zako, si ndio? Basi jaribu kuziendekeza hisia hivyo hivyo. Ipo siku utakuja kunikumbuka.
Vipi bro?
Safi, tunaombe.
Poa. Unanikumbuka?
Ya, nakukumbuka. Wewe si jirani yake na Dida?
Sikiliza brother, mimi sio jirani yake.
Sio jirani yake. Kumbe nani?
Dida mimi ni mpenzi wangu.
Bro, mimi nahisi kabisa umechanganyikiwa. Na nahisi kabisa unaota ndoto za mchana. Unajua siku zote mapenzi ni hisia. Na kama mapenzi ni hisia, utaweza kuwa na yule mtu ambaye una hisia naye. Kwa sasa Dida nipo naye, kwa maana kwamba hana hisia tena na wewe.
Najua alichokifuata Dida kwako, kwa sababu una nguvu, una pesa, kwa kuwa unaweza kumtumikisha mtu yoyote chochote ambacho unakitaka.
Sio vyote hivyo ambavyo wewe umesema. Ila kitu ambacho ukijui Dida amefuata nini kwangu ni furaha. Na ndio kitu ambacho mimi nafanya juu yake yeye. Na ndio maana hadi sasa nipo naye.
Dida nampenda sana, tena sana nampenda, na anaumia pia ninapokuona mkiwa pamoja.
Ah.
Samahani sana bro. Siku mbili tatu zilizopita Dida aliwahi kuniambia kwamba kuna ndoto za jinamizi huwa zinamjia mara kwa mara. Na hisi jinamizi wenyewe ni wewe sasa. Ila niliweza kusimama kwa sababu nilitamani kusikia ni kitu gani unaongea. Nilitamani kukusikiliza. Nimeweza kukusikiliza na hisi inatosha. Acha tu unaende.
Asante kipenzi kwa kitu ulichonipa leo. Leo umenifurahisha kweli.
Kweli?
Kweli ndio.
Okay.
Maana uko tofauti kwa kila siku unavyonifanya.
I'm working pia.
Okay, asante. Yule ni nani? Ha?
Ni vingi sana kwake nilifanya majuto, ni mjukuu wahenga alisema vituko. Ni vingi sana kwake nilifanya, niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta, lompenda shanikana. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Lompenda shanikana, sasa hivi ninajuta.
Hello?
Baby, hello. Nishashuka kwenye gari nakuja nyumbani.
Ha?
Yes.
Sawa sawa.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Kuna sehemu umeingia. Mama kanipigia simu kwa njia anakuja.
We, usiniambie kwamba leo nitamwona mkwe wangu.
Sio shida mama kukuona. Ila shida ni kwamba nakuja na watu wengine. Sio picha nzuri kuja kutukuta hivi.
Mimi sio ni shida yote mimi kubaki hapa. Maana nitapata kumjua mkwe wangu naye atapata kunijua.
Nielewe basi. Kama nilivyoweza kukwambia, kama ingekuwa nakuja peke yake basi ingekuwa ni vizuri. Ila nakuja na watu wengine, unafikiri utamsemaje mama? Na hata mama yenyewe tunafikiri mimi atanionaje?
Mwelewa basi.
Kuna shida gani mimi kubaki hapa? Ni vizuri mimi nipate nimjue mkwe wangu naye anijue.
Tufanye siku nyingine atakuona.
Sawa.
Sawa.
Baby, mwezi ujao nategemea kupokea mzigo. Kwa hiyo nitakuwa busy kidogo, lakini mambo yote yatakuwa sawa.
Okay, vizuri.
Okay, lakini kutokana na muda naomba nirudi nyumbani.
Mapesa. Si uliniahidi leo unalala na mimi hapa usiku.
Ni kweli, ila inabidi niondoke ili kesho niwahi ofisini.
Naomba ulale.
Na kujua we, nikisema nilale na kesho asubuhi nataka nisiondoke.
Na naomba ulale na mimi, naona peke yangu utaondoka asubuhi mapema.
Okay, sawa, nimekubali, nitalala.
Okay, asante.
Umeshindaje my wife?
Kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani? Na vilivyofunga umefungaje?
Simu ilikuwa imeisha chaji.
Ilikuwa imesha chaji.
Yes wife.
Chakula kiko tayari. Kaoge uje ule. Mimi nakusubiri chumbani.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito ukaniacha na mtoto.
Kubaliana na kila kitu ambacho kinakutokea. Kumwacha mtu aende pia nayo ni mapenzi makubwa sana. Yaani leo najua kwamba mapenzi ni upendo, mapenzi ni hisia, na mapenzi ni kupendana pia. Mtu ambaye nilimpenda na nilimweka katika sehemu kubwa sana ya malengo yangu ya maisha, yaani leo ndo amekuja kuniharibia plani kabisa ya maisha. Hivyo ni heri bora aende na mimi nianze maisha yangu mapya hapa. Nimeamua kumwacha kwa sababu aende kwa mtu ambaye anampenda. Hofu na maumivu ambayo amenipa, sikutarajia kwamba ipo siku atanifanyia kitu kama hichi. Hivyo abadan, kuanzia leo siwezi kumwamini mwanamke yoyote yule isipokuwa ni mama yangu mzazi, ndo aliyefanikiwa kunitunza mpaka hapa nilipo. Maisha ni safari refu jamani, tujiangalieni sana katika mahusiano. Hivyo basi kaeni mjue kwamba dunia ya sasa hamna mapenzi, ni kuchezeana tu, kuchezeana tu.
Ahmed, inaonyesha una mambo mengi sana ya kuongea na mimi. Usipoteze muda, maana muda hauniruhusu kuwepo tena hapa.
Dida, tazama macho yangu yanaonyesha dhahiri kuwa na mapenzi ya dhati juu yako. Pia siwezi kukufuta katika maisha yangu, maana umeweka kumbukumbu kubwa sana.
Nimeshapata mtu mwingine, nampenda na yeye ananipenda, na isitoshe kila kitu ambacho nahitaji kutoka kwake nakipata tena kwa wakati, na sio kama wewe, nikihitaji kitu kwako uniingize huku unitoe huku haku. Mi maisha hayo sijazoea.
Sawa, nimekuelewa. Nitauza kila kitu ambacho mimi nakimiliki, ili mradi tu nikupate Dida. Nakupenda.
Kama nilivyokuambia, tayari nishampata mtu mwingine. Maana kipindi ambacho nipo na wewe nilikuwa nahisi kama napoteza muda hivi, alafu sikia hayo mambo sijui ya kuuza vitu sijui nini hayanihusu. Cha kufanya tu naona kama tutapotezeana muda. Mimi nikupotezee muda wewe ama wewe ujipotezee muda wako kwangu, na hakuna chengine.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito ukaniacha na mtoto nateseka naye naye. Kula yangu changamoto, maisha yangu ya msoto, napambana mie.
Kwani ulikuwa upokee simu zangu na ukaamua kunizimia kabisa ili nisikupate?
Si kama nilifanya kama sikupendi, hapana. Nilikuwa napokea mzigo bandarini, sikukufanyia kusudi.
Na ulivyomaliza kwa nini usinitafute?
Nisamehe kipenzi kama nimekukosea.
Ni kweli umenikera na nimeumia kwa sababu nakupenda na unajua hilo.
Najua ndio maana nikakuomba samahani.
Okay, ila ujitahidi uone unanitafuta.
Okay, asante.
Mbona mabegi yako hapa?
Wala sitaki unieleze maelezo yote, maana utanipa hadithi ambazo hazina ukweli. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kuchukua mabegi yako na kuondoka.
Mbona kupigia simu zangu unashindwa kupokea? Una nini? Oh. Kwa kuwa uko na huyu malaya yako ndio maana unashindwa kupokea simu zangu, si ndio?
Dada, jiheshimu eh. Nani mwita malaya? Labda mimi nikuulize wewe ni nani hapa?
Ingekuwa sio malaya usingekuwemo humu ndani. Alafu mimi naongea na wewe umeendelea tu kukaa kimya. Unamaanisha nini? Alafu mbona mizigo yangu iko hapa?
Mimi ndo nimeweka hapa huu uchafu. Kwa ni swala la kuchukua uchafu wako na kikaragosi wako mfuatane.
Ingekuwa uchafu ungeenda kuutia kwenye dustbin ama ungeutupa nje.
Nilikuwa nataka kumjua ni nani mwenye huu uchafu. Uzuri nishamjua, ni swala la kuchukua hii mizigo yako na mtoke kwangu. Sitaki kuwaona. Kwa hiyo haina shida, ni swala la kubeba. Safari njema.
Na wewe twende. Twende zetu.
Maana siwezi kuondoka, siko sawa.
Huko sawa? Aha. Sasa nimeelewa. Asante.
Haya, na wewe safari. Fatana naye.
Naelewa kama nitakuwa nimekosea. Na ndio maana nikaomba nafasi ya kuweza kuongea na wewe tafadhali.
Sitaki kusikia maelezo yoyote, sababu utanipa hadithi ambazo sizo.
Oh, sina maana ya kusema kwamba labda
Hamna namna unaweza kunieleza nikakuelewa.
please, naomba unisamehe tafadhali.
Sitaki kusikia lolote.
Naelewa nitakuwa nimekosea.
Sitaki kusikia lolote.
Sio kila mwenye kutoa msamaha anakuwa ni mjinga, bali anakuwa anaelewa maana ya msamaha. Please, nakuomba tafadhali.
Sana. Nitauza kila kitu ambacho mimi nakimiliki. Ili mradi tu nikipate, nakupenda.
Kama nilivyokuambia, tayari nishampata mtu mwingine. Maana kipindi ambacho niko na wewe nilikuwa nahisi kama napoteza muda hivi, alafu sikia hayo mambo sijui ya kuuza vitu sijui nini, hayanihusu. Cha kufanya tu naona kama tutapotezeana muda. Mimi nikupotezee muda wewe ama wewe ujipotezee muda wako kwangu, na hakuna chingine.
Nilikuwa nataka kumjua ni nani mwenye huu uchafu.
Uzuri nishamjua, ni swala la kuchukua hii mizigo yako na mtoke kwangu, sitaki kuwaona.
Mke wangu vipi, ushamaliza?
Mume wangu, simu umesahau.
Asante. Ubaki salama kipenzi.
Uwe na kazi njema mume wangu.
Vipi kipenzi?
Safi.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Naona leo umezidi kupendeza kweli.
Asante.
Niambia.
Nilikumisi. Mbona kutumia SMS zangu ujibu?
Nilikuwa nakoga.
Mwongo.
Serious kweli.
Okay.
Ulifikiri sintojua? Hapa ndo kazini, si ndio? Hivi mume wangu unanichukuliaje? Eh? Au upole wangu ndo unafanya ufanye vyovyote vile? Sasa sikia nikwambie, ukishamaliza kufanya huo ujinga wako, ukirudi nyumbani nataka talaka yangu. Mpuuzi mkubwa wewe. Niache!
Umekuja na mkeo ili unitie aibu au?
Hapana.
Naomba utoke kwangu. Naomba utoke kwangu.
Bigi, yule mkaka alopita hapo unamjua?
Ya, namjua. Na huku ndo kwao. Ni kijana poa sana, na yuko na marafiki zake wawili, lakini leo nashangaa kupita akiwa yuko peke yake.
Oh. Haya.
Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi.
Shamba ni zuri na nimelipenda. Tunaweza kuondoka.
Shamba zuri sana na tunaweza kuweka vitu vingi.
Ni sawa. Sasa shamba kama mumelipenda, basi itabidi twende benki mkalipie ili muweze kukabidhiwa hati miliki, muweze kumiliki shamba lenu.
Sawa. Tunaweza kuondoka.
Haya, twenzetuni.
Ngoja nipige picha.
Acha utoto bwana.
Ehe, sasa yule kijana niliyekuambia, yani aliyepita pale, marafiki zake ndio wale pale, wale wawili wale.
Kwa jina anaitwa Dosi. Sijui mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Hamson.
Okay, kuna rafiki yako amepita hapa muda si mrefu.
Rafiki yangu. Kafanyaje labda rafiki yangu?
Sio kwa nia mbaya, ila shida yangu nataka awe karibu yangu.
Oh, awe karibu yako kivipi au labda kimsingi gani? Maana mpaka hapo sijakuelewa.
Usiwe na mashaka, sina nia mbaya naye, ila kiufupi tu nimetokea kumpenda.
Basi ni sawa. Kama ni hilo usijali, mimi nitajitahidi atakuwa karibu yako.
Nitashukuru ukifanya hivyo, nitakununulia hata zawadi.
Basi usijali, mimi nahisi kila kitu kitakuwa poa. Kama ni hilo tu, basi hamna shida.
Haya,
Basi poa.
karibu.
Okay, asante.
Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi,
Vipi mwanangu?
Safi tu.
Fresh.
Fresh.
Unajua nimeenda mpaka kule ulipokuwa naishi na mkeo. Nimefika pale ikabidi nigonge mlango pale. Nimegonga mlango, akatokea yule mwanamke. Nikamuuliza, jamaa yuko wapi? Shangaa ananiambia umeshahama. Vipi lakini kulikoni?
Ni changamoto tu. Unajua yule mwanamke ashanifumania mara kibao tu. Ananifumania, ananisamehe. Kwa hiyo hivyo kwa tunachukuliana nini? Kiufupi yule mwanamke alikuwa akinipenda sana. Kwa hiyo siku hiyo akanifumania kwenye chumba cha mchepuko wangu. Tena katukuta hivi katika mazingira kwa haeleweki.
Na ilivyotokea vile akadai talaka. Kwa hiyo na mimi nikaona isiwe shida, nikampa talaka yake. Kwa hiyo sasa hivi nipo hapa nyumbani.
Ah, pole sana. Sema nimekuja hapa kuna issue nataka tukaipige. Kama utakuwa tayari naweza kuondoka.
Okay, poa, hamna shida. Subiri nikabadilishe nini yangu twenzetu.
Poa. Ah. Mambo ya ndoa haya. Ndio maana mimi siyawezi.
Dada, njoo mara moja.
Umeanza hivyo mama, mimi nachelewa.
Bwana dada, mara moja.
Mdogo wangu unapenda kudeka wewe.
Kawaida. Hivi dada, kwa nini ulikuwa unamwangalia sana yule kijana? Na yule uliosimama naye pale ni nani?
Umeanza.
Sijaanza.
Mdogo wangu, yule ambaye umeona namtizama sana, kiukweli nimetokea kumpenda sana. Na yule ambaye umeniona nimesimama naye pale ni rafiki yake. Kwa nilikuwa namuuliza kama ina uwezekano aweze kuniunganishia naye karibu.
Sawa dada, mimi nakuombea kwa Mungu akujalie umpate.
Nashukuru kwa kunipa moyo wa ujasiri mdogo wangu na kwa kunipa moyo. Sawa, acha niende kwa sababu leo tuna miadi kuwa tukutane kule shamba.
Sawa dada, ila usichelewe kurudi. Si unajua niko peke yangu nyumbani.
Usijali, salama.
Alafu si unajua kukaa peke yangu siwezi.
Oa, Simba na Azam.
Leo unambetia nani sasa leo?
Hapana pa Azam, kuna mwingine hapa kumpa.
Ah, Azam.
Ah, upate kitu.
Mpe Simba ndugu yangu.
Upate kitu. Really asio upate kitu.
Habari zenu?
Safi.
Safi, mambo vipi?
Mambo fresh.
Ah, poa Doris. Naona leo umekuja kwetu bana. Karibu kitaa.
Kwa nini nisije wakati huko ndo sehemu tulivu?
Haya, karibu.
Aya, asante. Samahanini, nilikuwa naomba kuongea na huyo hapa.
Poa basi. Ah, sawa bwana.
Unajua nini Ahmed? Tangia siku ya mwanzo ambapo nimekuona, moyo wangu ulitokea kukupenda. Ningeomba niwe mfanyakazi mzuri katika moyo wako, na imani nitapokea mshahara mzuri kama amani, upendo, furaha na mengine kadhalika.
Nikupe hongera kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanawafuata wanaume na kuelezea hisia zao. Na mwanamke yoyote ambaye anatoka kumfuata mwanaume kumwambia kuwa anampenda na kuwa anamaanisha. Ila kwangu mimi inakuwa kama ngumu kwa sababu sina uwezo wa kukuhudumikia kwa sababu kipato changu ni kidogo sana. Kwa hiyo na mapenzi mengi sana yanavunjika kwa sababu ya hiko kitu.
Ahmed, mimi kwako sijafuata pesa, kwa sababu mapenzi sio pesa. Mapenzi ni hisia. Tambua nakupenda na haya maneno yanatoka ndani ya moyo wangu. Please nakuomba nikubalie.
Penda pia. Karibu kwenye maisha yangu.
Asante, nimefurahi sana.
Afadhali Hamson nimekuona. Kwanza habari?
Bari poa, vipi?
Freshi. Nilikuwa nina shida.
Kwa hiyo hauna shida tena?
Sawa, nina shida.
Una shida gani?
Najua yule Ahmed kwamba ni rafiki yako.
Kwa hiyo shida yako inahusiana na nini labda?
Nilikuwa nakuomba uende ukaniombee msamaha kwa Ahmed. Umwambie asahau yote mambo nilomfanyia na turudiane kama zamani, sababu bado nampenda sana. Vipi, unacheka nini sasa?
Umeona performance yako sasa, na ambacho mkijua wanawake wengi, mwanaume anapoamua kukutongoza huwa amejidhatiti na kujiamini kwamba anakumudu, na ulichokosea we zaidi, ulithamini sana pesa na ukasahau kwamba mapenzi ni hisia. Majigambo, majivuno, dharau, leo yako wapi? Umaskini umemwondoka. Shida ni nini?
Tayari nimeshajua makosa yangu, ndio maana nimeamua kujirudi. Hivyo nakuomba mfuate rafiki yako na uniombee msamaha.
Lakini mimi sio mwenyewe sasa. Kwa hiyo mtafute huyo Ahmed mwenyewe, mwelezee shida zako. Mimi atoke nielezee, siwezi kumwambia chochote. Sawa? Kwa hiyo wewe nenda tu. Unalia nini? Hem, toka. Wanawake sijui wapoje.
Sasa nakuja kuamini na unastahili pia kupewa mshahara wako wa mapenzi. Nakupenda sana. Pia nimekuja kuamini kuwa haujafuata pesa kwangu. Una haki ya kupewa mshahara wa mapenzi na kuthaminiwa kama mtu, kwa sababu unajua kupenda, una handle, unasamehe.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sasa nakuja kuamini kweli ulinifuata kwa ajili ya pesa, kwa sababu ilikuwa sio hivi. Sasa hivi nang'aa kwa ajili yako wewe, mwangalie.
Ahmed, ndio unanifanyia nini?
Kwani unahisi mimi nafanya nini?
Na huyu ni nani?
Huyu ni mtu ambaye amefuata hisia kwangu na kufuata pesa kama wewe ulivyokuwa unafanya.
Majuto
Nikushauri tu ili siku nyingine usije kukosea. Mwanaume unaompenda basi mpende na usimpelekeshe kama vile ulivyokuwa unataka wewe, kwa sababu hana kipato kamdharau iliyokuwa bado unampenda. Kumbuka kuwa mapenzi sio pesa, mapenzi ni hisia. Kwa hiyo jaribu kuthamini hisia za yule mtu ambaye unampenda.
Kwa hiyo umeamua kuniumiza.
Ila nimeshajifunza